Diva Gisele Malinzi almaarufu kama Diva the Boss ametangaza rasmi kuachana na kituo cha redio cha Wasafi FM, na hii ni baada ya miaka 4 ya kipindi chake cha kufanya kazi na Wasafi FM katika kipindi cha mapenzi cha Lavidavi. Baada ya kuacha kazi kwenye kituo cha Wasafi FM, leo amezungumza na waandishi wa habari katika ofisi za bodi ya ithibati ya waandishi wa habari na kusema kuwa moja ya vitu alivyokuwa anavipitia kwenye taasisi hiyo ni baada ya wafanyakazi wenzie kurusha maudhui yaliyokuwa yanamchafua bila kujali yeye ni mfanyakazi mwenzao. Kupitia ujumbe wa hisia alioandika leo Julai 16, 2025, Diva amethibitisha kuwa tayari ameshawasilisha barua yake ya kuacha kazi na anasema kuwa nimetuma resignation letter mapema asubuhi ya leo, akiambatanisha shukrani kwa familia ya Wasafi Media na mashabiki wake waliomfuatilia katika kipindi chote alichokuwa Wasafi FM. Na Diva aliandika kupitia ujumbe wake kuwa hosti wa Lavidavi kumekuwa moja ya sura nzuri zaidi ya kazi yangu. Tulijenga nyumba ya simulizi ya mapenzi, uponyaji, kicheko na mazungumzo ya kweli, kila sauti, kila ujumbe, kila usiku. Pia Diva the Boss amewashukuru wafanyakazi wenzake kwa kusema kuwa familia yangu Wasafi, kutoka kwa producers, digital team, sound engineers hadi viongozi, asanteni kwa nafasi, msaada na kumbukumbu. Hata hivyo, tangazo hili limekuja saa kadhaa tu baada ya Diva kuonesha masikitiko yake kupitia mitandao ya kijamii kufuatia Wasafi TV kumhoji Ruta Bushoke. Huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa Tanzania, ambayo pia moja kati ya interview Bushoke aliyofanya na Diva the Boss katika kipindi cha Lavidavi kiliyoleta sintofahamu ndani ya kipindi na sitofahamu kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana Diva the Boss hakupendezwa na ile interview kuiona kwenye mitandao ya kijamii na ndio imempelekea kuacha kazi katika kituo cha radio cha Wasafi FM. Lakini katika maneno ambayo ameyaandika ya kuacha kazi Wasafi, akamwelekea Bushoke moja kwa moja. Diva amesema kuhusu wewe Bushoke, kwa kweli naamini una mambo bora zaidi ya kuzingatia kuliko kuendelea na media tour inayomzungumzia Diva, ukiimba mpenzi wangu Diva na mengine ya aina hiyo. It's becoming too much now my brother, move on. Nilibaki kimya kabisa baada ya ile interview na nilifanya hivyo kwa heshima, lakini sasa umegeuza jambo hilo kuwa chombo cha kujaribu kurudi tena kwenye tasnia. Kama shabiki, mtu wa vyombo vya habari na zaidi ya yote kama mwanamke, naona hili ni jambo lisilo la haki hata kidogo, na kwa kweli ni la aibu na kutoonyesha heshima. Hayo ni maneno ya Diva the Boss aliyewahi kuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Lavidavi. Hizi ni taarifa kutoka dawati la habari la MONI TV Online. Mimi naitwa Amoni himself. Asante zaidi kwa kuendelea kubaki na MONI TV Online, kuwa moja kati ya online TV inayokupatia taarifa zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu kwa ajili ya taarifa zingine.